Nahum chapter number 1. Maybe nitaongea kwa muda mfupi leo. But we are believing God for divine acceleration, divine speed. Divine speed. We are believing God ya kwamba kuna mambo ambayo God will fast track. Mungu atayasababisha ya kwende kwa mwendo ambao sio ule ambao unaweza ukawa umekuwa ukienda nayo. Na ndio nifike hapo, I want to address a few issues sana. Ndio nituamini Mungu, tuombe kwa sababu ya acceleration. In Nahum chapter number 1, nasoma verse number 9. Inasema hivi, what do you imagine against the Lord? Na anasema he will make an utter end. Na anasema affliction shall not rise up the second time. Niliposoma maandiko haya, the first line of the verse inaongelea kuhusu unawaza nini kumhusu Mungu. Unajua, sometimes kwa sababu ya mambo ya maisha na mapito ya maisha na vile hali inaweza ikapelekana na maisha ya mtu, kuna watu ambao katika maisha yao kuna mawazo huanza kuwaingia wanayowaza kuhusu hali zao, lakini sana kuhusu Mungu. Wengine wanawaza ya kwamba iko hivyo kwa sababu Mungu hakujibu maombi yao, na hiyo ndiyo explanation yao kwa nini mambo haijabadilika. Wengine wanawaza, wanasema yaweza ikawa kuna mambo ambayo nimefanya na kwa sababu hiyo Mungu hawezi akabariki maisha yangu. Hawa walikuwa watu waliokuwa wanapitia mapito fulani ya maisha. Kuna mahali ninaenda, na kwa sababu ya mapito hayo, maandiko yanasema wakaanza kuwaza mambo fulani kuhusu Mungu. Could it be ya kwamba walikuwa wanawaza, wanasema maybe hata hii mambo tumeshikilia ya Mungu, tukimfuata na tukiomba, maybe haya ni mambo yaliyobuniwa na watu yasiyo ya ukweli. Sijui kama naweza nikaongea na roho ya mtu, na mtu akinifungulia roho yake niulize swali hii: kwa yale unayapitia wewe na yale unayotarajia tendeke kwako, unawaza nini kuhusu Mungu? What do you imagine against the Lord? Hapo umefika na yale unapitia na mambo yaliyo kwako, unapoelezewa mambo ya Mungu, unapoambiwa Mungu atakuja atakubadilishia maisha, unapohubiriwa na kuelezewa kwamba kuna siku Mungu atakutembelea na hali hiyo unaiona hautaiona, swali ni hapo umefika, unawaza nini kuhusu Mungu? Wengine wamefika mahali wamechoka, wengine wamefika mahali wamekata tamaa, wengine wamefika mahali the passion, the drive ya kuendelea kumngojea Mungu imeisha, kwa sababu kulingana na wao Mungu amechelewa. Wanawaza hivyo, maana haikutendeka kwa wakati waliotarajia kwa maisha yao. Mungu aliposikia yale wanaosema na wanaopitia, maandiko yanasema akatokezea na jawabu kwao, akasema, I God will make an utter end. Na anasema mateso ya kwanza uliyoyapitia, Mungu anasema ya kwamba nitaikomesha mateso ulionayo, mateso unayopitia, Na sio kuikomesha tu, anasema it will not rise again for a second time. Hiyo ndiyo sababu tumekuja kwa ibada hii. Tumekuja kutafuta msaada wa Mungu, kwa sababu kwa wengine wetu kuna mambo yameendelea kwa maisha yetu kwa muda mrefu. Kuna mambo yameendelea kwa ndoa zetu kwa muda mrefu. Kuna mambo tumeyapitia and they seem to be endless. Wengine tunazunguka hali moja, maisha yale yale, muda umeenda kwa muda mrefu. It is the desire of God ya kwamba chochote unachopitia isiwe ni kitu cha kupitia ama utakayopitia kwa muda mrefu. It is the desire of God ya kwamba maandiko inasema ya kwamba akisha turuhusu tupitie majaribu kwa muda mfupi, maandiko inasema then he will come and say to you. Hakuna anayelia miaka yake yote akiwa na Mungu. Hakuna anayeteseka miaka yake yote akiwa na Mungu. Hakuna mtu anayesumbuka miaka yake yote akiwa na Mungu. Maandiko inasema Psalms chapter number 30 and verse 5 inasema weeping may endure, lakini inasema just for a night. Asubuhi huwa kuko, Mungu huja kwa ajili ya kuondoa kilio na kuleta furaha. I pray for somebody katika ibada hii ya kwamba ibada hii iwe ndio ibada ambayo Mungu atakupanguza machozi ya shida, Mungu atakupanguza machozi ya kilio. Hii ndiyo ibada ambayo Mungu atakupanguza machozi ambayo umelia, machozi ya uchungu ya hali unayopitia, na Mungu aibadilishe akupe na machozi ya furaha ya kushukuru kwa sababu ya ushindi anaokupatia katika maisha yako. Hiyo ni maombi ninaombea nyumba ya mtu, hiyo ni maombi ninaombea kazi ya mtu, hiyo ni maombi ninaombea biashara ya mtu, hiyo ni maombi ninaombea afya ya mtu. Na maombi ninaomba ni kwamba utakapoondoka kwa ibada hii, kama vile Ana alipoondoka siku ile, maandiko yanasema uso wake haukukunjamana tena. Aibu aliyoipitia Mungu aliikomesha siku hiyo, na akaenda na akapata mwana. Haja moyo wake ilikuwa ni kijana. Mungu akajibu maombi yake, na aliporudi hakurudi na machozi ya kilio, alirudi na machozi ya shukrani, akisema nimemuona Bwana, maana kinywa changu kimepanuka juu ya maadui zangu. That is my prayer for you. Kama mimi ni mtumishi wako na kama mimi ni kuhani wako, nilikuja na maombi haya, na kwa sababu nimeona Mungu wangu akijibu maombi, ninajua maombi haya yatajibiwa kwa ajili ya mtu kwa ibada hii. Badilishiwa maisha, maombi ya kutetewa na Jehova. Kama ni wewe, ninakuombea maombi haya yasikawie, yasichelewe kutokea kwako, uyaone yakitokea kwa haraka kabla ya mwezi kumalizika. Vile watu walikuwa wamedhani na vile watu walikuwa wamejua, ibadilike iwe kinyume, kwa sababu kuna kitu Mungu amebadilisha. Pokea afanye kazi kwa maisha yako. Nasema pokea hayo maombi afanye kazi kwa maisha yako. I believe that there is a God in heaven who can change the situations of men. Naamini hiyo, maana nimeona akifanya, nimeona akibadilisha maisha ya watu. Mtumishi wa Mungu, fungua roho yako, fungua roho yako tu, uamini maneno haya, kwa sababu haya si maneno yangu mimi. Haya ni maneno napewa na Roho niseme juu ya maisha yako. That a day is coming. Na iko mbali. Siku hiyo itakuwa ni siku mojawapo ya siku utaamuka tu, lakini kumbe ni kama Samueli akikutana na Sauli. Mungu alikuwa amemwambia siku moja kabla. Sauli hakujua ya kwamba kuna programming ya Mungu kwa anga ya kubadilisha maisha yake. Mungu alikuwa amepanga.
Na akamtayarisha mtumishi wake. Samueli akamwambia, kuna kitu umewekewa wewe. Kuna kitu umewekewa. Sauli akasema, kwa nini unaniambia mambo hayo? Na mimi unajua kule natoka na maisha naishi. Lakini muda tu Mungu akaanza kumfunulia. Akamwambia, Mungu amekuchagua uwe nabii, uwe mfalme juu ya Israeli. Hiyo punda ni njia tu Mungu ametumia kuongoza njia yako. Lakini ukweli ni kwamba there was something God had already prepared for him. Umewahi kunisikia ninasema tunamtumikia Mungu aliye na mpango kwa ajili ya watu wake. Jeremiah 29 verse number 11. Ninajua mawazo ninayokuwazia wewe. And sometimes kwa sababu watu wengi hawajui God has a plan for them, wanabaki tu na mipango ile wanayoiona na wanaoijua ya maadui zao, vile maadui zao wanavyowapangia, vile maadui zao wamejiandaa kuwaharibia maisha, na wanasahau ya kwamba wakati maadui wanapanga, Mungu naye ako na mipango mingine, na siku zote ni mipango tu ya Mungu ndio huwa inasimama kinyume na mipango ya shetani. Usiwache nikaanza kuhubiri hapa, kwa sababu unajua mambo ya Yusufu, vile walipanga na vile Mungu alifanya, mipango ya Mungu ilisimama. Unajua mipango ya Farao, vile alipanga akasema nitawarudisha, upanga wangu utawaharibu. Lakini unajua vile Mungu alifanya, Mungu aligeuza mipango yao. Wewe unajua mipango ya watu kama Haman, vile walipangia Esther na Wayahudi, na unajua vile ambavyo ilitokezea. Kwa hivyo nina ujasiri ninapoongea kwa anga yako ya kwamba hiyo waliopanga sio ndio itakayosimama. Hapana, nimekataa. Wapange na waendelee kupanga, lakini nimekuja kutangaza ni mipango ya Jehova juu ya maisha yako, hiyo ndio itakayosimama. Niongee kama nabii juu ya maisha yako, yale maono ulionayo, zile ndoto ambazo umeota, yale Mungu alikuelezea, yanaweza yakawa yalikuwa yamechelewa, lakini sasa jiandaa, mipango ya Mungu inakwenda kutimia kwa maisha yako. Kuna mtu ninaongea naye nikiwa kwa anga ya kiroho ya kwamba utakapoondoka kwa ibada hii, kuna ishara Mungu atakupatia. Kuna kitu, my God, I feel the power of the Holy Ghost. Kuna kitu Mungu atatenda, na kile atatenda ni ishara ya kukuonesha kwamba hata wakati ulikuwa unalia, Mungu alikuwa anakuwazia mema. Hata wakati ulikuwa unapitia shida, Mungu alikuwa amekupangia mema. Hata wakati watu walisema umeisha, Mungu bado alikuwa na mipango ya maisha yako. Ninakuombea mara saba kama kuhani na mtumishi wako. May the Lord turn your mourning into dancing. May the Lord turn your pain into testimony. Bwana akubariki. Naomba Bwana akubariki. Naomba Bwana akugeuzie maisha. Bwana afanye madharau uliyodharauliwa ajili yako. Pokea hayo maneno na makofi mazuri. Nasema mpe Bwana makofi mazuri. Unapompatia Bwana makofi mazuri, naongea kwa anga yako kwa jina la Yesu. May this be a day of change in your life. May this be a day of change in your family. May this be a day of change in your finances. May this be a day of change in your marriage. May this be a day of change kwa area yote ya maisha yako. Haya mafuta atakaposhuka juu ya maisha yako, haya mafuta ninayatuma yalete baraka kwa maisha yako, yalete baraka kwa nyumba yako, yalete ufanisi kwa nyumba yako. Kule waliapa wakasema hauwezi ukavuka, neema juu ya maisha yako, na hiyo neema ibadilishe maisha yako. Mtu ampe Yesu makofi tu mazuri ya sadaka ya heshima. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Holy Ghost. Inua mikono mwambie Bwana nitembelee. Bwana nitembelee leo Bwana. Mungu, Hana alisema remember me.
Ana alisema unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Kuna vitu utavuta kwako, utavuta na maombi. Unasema Mungu nikumbuke. Remember me, O Lord. Remember my family. Remember me, remember me, Lord. Kuna mambo umeomba kwa muda mrefu. Kuna mambo umengojea kwa muda mrefu. Kuna mambo umeyafungia. Kuna mambo umeyatafuta kwa machozi na hayako yametokea. Mwambie, oh God, remember me today. Answer me speedily, oh God. Answer me speedily, oh God. Kuna mambo umetolea sadaka na ilikuwa haijatokea. Kuna mambo umefanyia ibada. Si uombe dakika moja tu. Si uombe dakika moja tu. Si uombe dakika moja tu. Inua kidogo. Si uombe dakika moja tu. Si uombe dakika moja tu. Mungu sikia maombi ya watu. Si uombe dakika moja tu. Ni kweli wamesema haiwezekani, lakini unaweza ukafanya appeal kwa Jehova. Hiyo kesi yako, hiyo kesi ya nyumba yako, hiyo faili yako, hiyo faili walifunga wakasema hii imeisha. Hiyo faili walifunga wakasema hii tumemaliza. Hiyo faili unaweza mwambia Bwana, naomba appeal, naomba appeal, naomba appeal Jehova, naweka appeal Jehova, usinyamaze Mungu. Oh, shalabarabosedelebeadadadada. Wastahili, wastahili. Oh, wastahili, wastahili, wastahili. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Naimba ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, unitetee Baba.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Watoto wako tumekusanyika, tuangalie Baba.
Angalia Bwana,
Watoto wako tumekuja kwako, tuangalie Baba.
angalia Bwana,
Watoto wako tunakulilia, tuangalie Baba.
angalia Bwana,
Nyumba zetu zina matatizo, tuangalie Baba.
angalia Bwana,
Kazi zetu zina yumba yumba, tuangalie Baba.
angalia Bwana,
Adui zetu wametuzunguka, tuangalie Baba.
angalia Bwana,
Angalia Baba,
angalia Bwana,
angalia Baba.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana.
Nasema angalia Baba, angalia Baba. Usikubaliane na maono ya shetani inayokuambia haiwezekani. Usikubaliane na maono ya shetani. Maandiko yanasema, for there is hope in a tree. There is hope in a tree. Ya kwamba hata kama imekatwa kwa harufu ya maji inaweza kachipuka tena. Usikubaliane na wale wanaosema hapo ikifika haiwezekani. Usikubaliane na unabii wao. Continue pressing on. Continue pressing on. Maandiko yanasema mwenye haki hata kama ameanguka mara saba, kama hatabaki hapo ameangukia, asimame, kuna mahali ataendelea bado. Halo, usikubali kubaki hapo. Press on. Press on. That's why I encourage you ya kwamba ukipata nafasi kuja kwa Mungu, jijenge tu, we jijenge tu. Nimesoma maandiko leo nikafurahi. Ati Elijah aliomba mara ya kwanza na akaambiwa hakuna kitu. Na hata kama aliambiwa hakuna kitu, hakuacha maombi aseme hakuna kitu.
Hata kama aliambiwa hakuna kitu, hakuacha maombi, aliendelea kuomba na hakuna kitu. Akaomba tena na hakuna kitu. Unaweza ombea nyumba yako na majibu ni nini? Hakuna kitu. Unaweza ombea biashara yako na majibu ni nini? Hakuna kitu. Unaweza kuja kwa ibada, unaombwa, unaombewa, unapakwa mafuta na ukirudi hakuna kitu. Wengi huacha kwa sababu hakuna kitu. Lakini Elijah akaendelea na hakuna kitu, na anaendelea kuomba na hakuna kitu. Lakini hiyo hakuna kitu, kwa kuendelea kwake kulibadilika kukawa na kitu. Akasema, nimeona ishara kama mkono kadogo kama ya mwanadamu, wingu kama mkono wa mwanadamu. Akajua kuna kitu Mungu ameanza kufanya. Naomba Mungu abadilishe hakuna kitu, ibadilike kwa maisha yako, ibadilike uwe kuna kitu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo nimekuombea mwanangu, na kuambia ukweli, maana kuna watu wanaweza wakakwambia ninakuombea na wakuombei, lakini mimi ninasema nikimaanisha ya kwamba nimekuombea, na maombi ambayo nimeomba iko hapa kwenye Psalms chapter number, is it 107, 109 verse 26 and 27. Mungu huyu ni muombezi, alikuwa naomba, anasema Bwana, fanya jambo kwa njia ambayo watakayoiona wajue hii ni Mungu ameingilia kati. That was my prayer for you. Kuwe na kitu Mungu atafanya kwako, watu wataiangalia, that they may see and say this is the hand of God. This is the hand of God. Hatujaona mtu akibadilishiwa maisha hivi, hatujaona kwa haraka namna hii. Hii lazima iwe kuna Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Are we together in this service? Nasema, are we together in this service? Wangapi wanatarajia Mungu kufanya jambo? Basi kutarajia na kungojea kwako, siku hiyo ndio hii. Hii ndio siku ambayo faili ya mtu inafunguliwa, faili ya mtu ya kubarikiwa, faili ya mtu ya kubadilishiwa maisha. Nani naongea na yeye? Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Itendeke hivyo kwako in the name of Jesus. Psalms chapter number 38. Affliction shall not arise for a second time. Psalms chapter number 38. Nasoma verse number 22. Kuna spirit naifuata kwa anga ya mtu, inaitwanga roho ya delay. Maana leo tunaomba Mungu for divine speed. Tunaomba Mungu kutuongezea majira. Wengine tukiendelea vile tunaendelea, we may not achieve much katika maisha. Listen to this. Destiny is a function of time. Fulfillment ya destiny is a function of time. Ya kwamba kuna mambo Mungu anataka by the time unafika wakati fulani umezi accomplish katika maisha yako. It is not a testimony per se. Wakati mwingine tunaposhuhudia mambo fulani, kwa sababu mambo haya yametokea but not according to the timing ya Mungu kwa maisha yetu. Unajua hapa Afrika, I'm sorry to say this, mimi ni Mwafrika lakini ni wa mbinguni. We celebrate vitu sana, especially watu wakizipata kwa miaka sana, miaka. Ukipata vitu mapema, watu wanaanza kukususpect. Ukiwa na miaka 22 na uko na kampuni zako, uko na magari zako, uko na manyumba zako, watu wanaanza kukususpect because wanaamini ndio upate vitu mpaka uwe umefika miaka fulani. It is a mindset. So we are programmed that way. Lakini ukisoma Biblia unapata kuna watu walikuwa mfalme hata even 7 years. Miaka 7 Mungu ashainua mtu amekuwa mfalme. David was only 30 wakati ameanza kuwa mfalme. Ndio maana kilio cha Psalmist hapo Psalms chapter number 90 verse number 14 anasema satisfy us early. Kuna vitu zako na unastahili kujua ya kwamba kuna vitu Mungu amekuandalia ambazo unastahili kuzidai. Anasema satisfy us early, O God.
Nikiwa bado nina miaka hii, Mungu, ile program yako kwa maisha yangu, let it be fulfilled. Ukiruka hapo juu 90 verse 12, anasema teach us to number our days that we may apply wisdom into our hearts. Teach us to number our days ni kwamba miaka yako vile inavyosonga ndivyo kuna mambo inastahili kwenda na miaka yako. That is why biologically kuna miaka ukifika, kama ni wamama wanaambiwa wamefika menopause. Now you need prayer. Lakini kuna miaka you don't need prayer, kwa sababu hiyo miaka ni miaka ya hiyo, kama ni ya watoto. Lakini kuna miaka sasa ikifika, you now need divine intervention, kwa sababu hiyo miaka kuna mambo miaka ilistahili. Furaha yangu ni hii. Wacha nisome hapo kwanza. Psalms 38. This was a prayer. Ni maombi ya huyu Daudi. Anasema, make haste to help me, O Lord my salvation. Make haste to help me. Njoo haraka unisaidie. Haya ni maombi ya mtu anayeelewa kwamba amechelewa. Ni maombi ya mtu alielewa kwamba kuna timing ya maisha, ya mambo anastahili kufanya ama kupata. Ni maombi ya mtu ambaye anajua kuna majira anastahili kwenda nacho. Ni mtu anayejua amechelewa. And not many people have the sensitivity ya kiroho ya kuelewa wakati ambapo kuna kitu kinachelewesha njia zao. Not many people have the sensitivity ya kujua ya kwamba kuna mambo ambayo inazuia mimi kufikia yale mambo Mungu alinipangia. Na kwa sababu hiyo kuna watu wengi wako nyuma, tumechelewa. Bwana asifiwe. Tumechelewa. The prayer of today ni maombi ya kumwambia Mungu, let me catch up with your timing. Na Mungu, ukisoma maandiko, there are two ways Mungu akitaka kuredeem masaa ya watu. Wakati umechelewa, some because of demonic forces, some because of ignorance, hawakujua, some because of challenges fulani za maisha. Wakati watu walipochelewa katika Biblia, we find out ya kwamba kuna njia mbili Mungu alitumia ku redeem time, kuwaregeshea kile walipoteza, so that they can catch up with his program for their lives. Number one, Mungu alitumia a key inayoitwa the key of restoration, uregesho. Yoeli 2:23 hapo mpaka 29, Mungu aliona watu ambao walikuwa na miaka lakini hawana chochote. Akasema kwa kinywa cha nabii huyu, akasema, na nitawarudishia miaka iliyoliwa na madumadu na parare na nzige. There is such a thing in the kingdom of God called restoration. Restoration ni kuregeshewa kitu kwa hali ile iliyokustahili kuwa ya kwanza. Ulistahili kuwa na kazi na ukawa hauna, na muda umeenda mrefu. Mungu anakupatia kazi inayoweza ikakulipa miaka hiyo, inaitwa restoration. Mfano ni mtu anaitwa Naaman. Naaman ngozi yake ililiwa na ukoma ikaharibika. Mungu kupitia kuongozwa na yule kijakazi akaenda kwa Elisha. Maandiko yanasema wakati alipoambiwa kwenda kuoga Jordani, at his skin was restored, kama ngozi ya mtoto mdogo. There are people in this service that I believe there is a restoration. Mungu anataka kuregesha Kuna kitu ambacho kimeondoka, kuna kitu ambacho kimechukuliwa, kuna maisha ulistahili kuwa nayo, na hiyo maisha hauwezi ukarecover ordinarily. Unajua masaa ikienda you cannot redeem, kwa sababu leo ikienda imeenda. So kama kuna kitu ulikuwa upate leo na hukupata, ikienda, now you need a system ya kimungu ndio ikurudishie hiyo, kwa sababu siku ikienda imeenda. Tarehe 15 hutaiona tena ya 2024, hiyo imeenda. Na wengi wamepoteza hizo nafasi kama hizo muda mrefu. Sasa kuna vitu ambazo we are behind, we have been delayed. Lakini system ya kwanza Mungu huitumia inaitwa restoration. Restoration ni kuregeshewa kile ambacho ilichukuliwa kwa maisha yako. Nimekupa mfano wa Naaman, mfano wa pili ni Ezekieli nilitaja 37. Mifupa ile ilirudishwa hali ile ya kwanza, ikapata nguvu, ikapata mwili. Lakini system ya pili, na hiyo ndiyo tunaiongelea hapa, inaitwa divine speed. Divine speed ni tofauti na restoration, kwa sababu speed ni ile Mungu anakupatia uwezo wa kufanya mambo kwa haraka so that you can catch up na kile anafanya. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wanataka Mungu apatie neema ya kusonga mbele kwa haraka? Nikipata watu kama hao, leo ndio siku ambayo kuna mambo imekuwa inatembea polepole, inajikokota kokota kwa maisha yako. Hiyo mambo ambayo unajaribu kufanya, mradi ulianzisha na imeenda miaka 5, mradi hauishi. Kuna mambo unaanzisha inajikokota, haitaki kusonga. Kuna neema inaitwa the grace for speed. Ikija juu ya maisha ya mtu inakupatia uwezo wa kukamilisha mambo kwa haraka. Nataka nitaje kwa kupitia tu, kuna mtu mmoja anaitwa Nehemia. Nehemia alitaka kujenga ukuta. Ukuta ulikuwa umekaa miaka zaidi ya 100, imeshinda watu kujenga, lakini akaomba Mungu na Mungu akampatia kibali na akarudi kule Yerusalemu. Maandiko nasema kwa siku 52 ukuta ulioshinda watu kujenga miaka yote alikuwa ameikamilisha. Hiyo ndio neema ninaiongelea, ya kwamba utarudi mahali pale pale pa kazi, lakini sasa kuna neema itakuwa juu yako. Hii neema itakupatia uwezo wa kukusanya kile unastahili kusanya kwa haraka. Watu wa Neno Kisumu, amini neno la Mungu juu ya maisha yenu. Si lazima ungojee miaka 10 ndio upate kile unastahili kupata. Unaweza ukaamini Mungu na kile ya miaka 10 ukapata na miaka 5. Amini hiyo ninayoisema kwa maisha yako. Amini hiyo. First Kings chapter number 18 verse 42. First Kings chapter 18 verse number 42. The grace for speed. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. First Kings, nangoja ufike pale, maana nasikia unafungua. First Kings 18:42. Unajua kuna watu walicheleweshwa mpaka wakufika. Kuna watu walizuiliwa. First Kings chapter 18 verse number 42. First Kings 18 and number 42. Inasema hivi. Inasema, so Ahab went up to eat and to drink, and Elijah went up to the top of Carmel, and he cast himself down upon the earth and put his face between his knees. Maombi. And said to his servant, go up now, look toward the sea. And he went up and looked and said, there is nothing. And he said, go again 7 times. And it came to pass At the seventh time that he said, behold, there ariseth a little cloud out of the sea, like a man's hand. And he said, go up, say to Ahab, prepare your chariot. Get thee down, that the rain stop thee not. And it came to pass in the meanwhile, saa hiyo hiyo, mawingu yakawa meusi, kukawa na upepo na mvua kubwa. Ahab akaondoka kwenda Jezreel. Verse 46, hiyo ndio tumekuja kufanya. And the hand of the Lord was on Elijah. Kuna mkono ulikuja juu ya Eliya. Na hiyo mkono ilipokuja kwa Eliya, he girded up his loins, akakaza viuno, and he ran before Ahab to the entrance of Jezreel. Mkono wa Mungu ukaja juu ya Elijah. The hand of God is a symbol of empowerment. Empowerment. Kuna vitu kwa maisha mtu hupata kwa sababu ya inheritance. There are about three ways that we gather things katika maisha. Number one, kuna vitu tunapata because of inheritance. Kuna watu wako na urithi walipewa. Urithi ya mashamba, baba alikuwa na shamba akawapatia urithi. Na sasa wewe leo unasema mimi niko na shamba, na si wewe ulinunua, ni urithi ulirithi. Kuna watu wako na vitu kwa maisha kwa sababu ya kitu nimeita godly relationships. Mungu ametuma watu wa msaada kwa maisha yao na wakawapatia vitu. Their relationships. Mtu anakwambia nataka nikubariki, nataka nikupe shamba hapa. Bwana asifiwe. I want to bless you. Mtu anakupatia gari. Relationships. Kuna watu wako na vitu kwa sababu ya kitu kinaitwa favor. Favor. Mungu akawapatia kibali machoni pa wana wa Egypt. Wakapata kibali. Walienda wakachukua dhahabu kwa sababu ya favor. Favor is an asset ambayo unastahili kuwa nayo. Favor, kibali. Alafu kuna kategori ya nne, ni watu ambao wanapigana na maisha, wanapambana, hawana kibali, hawana mtu, ni wao tu wang'ang'ane. It is a hard way ya kupata vitu. Lakini nimetaja hii kwa sababu you can employ the hand of God. Unaweza itisha mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Oh God, let your hand be upon me. Inasema, and the hand of the Lord was upon Elijah, na akakaza viuno. A man that is in the flesh, na mtu mwingine ako juu ya farasi na wanakimbia. Lakini maajabu ni kwamba huyu mtu aliyekuwa na mkono wa Mungu juu yake na hana farasi akafika mbele ya huyu mwenye farasi. That is divine speed. Watu wanaweza wakawa walienda mbele na wakatangulia na wakafanikiwa, lakini kuna kitu kinaweza kuja juu ya maisha yako, na hiyo kitu ninaita Roho wa Mungu. Na huyo Roho akija kwako anakupatia ability ya kufanya kazi kubwa kwa muda mchache. Kazi kubwa kwa muda mchache. Kazi kubwa kwa muda mchache. It can help you redeem time. Redeeming of time. Mungu anakupatia number one, nimesema restoration. Unaweza regeshewa. Nilisikia story ya mama moja ambaye walipata watoto 6 na watoto wote wakawa wasichana. So yule mzee na family yake wakawa wanataka mtoto wa kiume. Sasa walipofika 6, yule akasema, ai, ni kama hatuwezi pata mtoto. So wale wa nyumbani wakamletea huyo mzee, huyo kijana yao, wakamletea bibi. Wakasema, sasa tafuta kijana kwa huyo.
Mama akaja kanisani akasema vile ambavyo imetokezea. Sasa akamwambia, enda mwambie bwana yako ya kwamba angojee, asioe kwanza. Mwambie pastor amesema atapata kijana. Ni kazi, mapasta tuko na kazi. Maana sasa unaenda kuongea na mtu na ameamua. Lakini yule mzee akasema, pasta wako ni nani sasa? Akasema huyo pasta wangu ni fulani. Amesema hivyo eh. Wakakubaliana. Kama sitazaa kijana utaoa. Sawa sawa. Inaitwanga restoration ya kile ambacho ulistahili kuwa nacho, na Mungu anaweza akafungua hiyo mlango kwa mtu. Akashika mimba. Triplets is a true story. Triplets, vijana watatu kwa mpigo kwa mara moja. Triplets. Mpaka mzee akaokoka. Kuna wokovu ingine sio kuhubiriwa. Hiyo wokovu si ya kuhubiriwa, sema Yesu anaweza. Hiyo ni kusema we hii. Jina la Bwana lipewe sifa. Tumpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Kuna njia tatu ama kuna vitu ambazo unastahili kujua ambazo zinaweza zikaleta mtu kukaa hali moja kwa muda mrefu. Bwana asifiwe. Are you ready for this? Are you ready for this? Let me paraphrase it. Kuna mambo ambayo unaweza ukatumia to accelerate progress katika maisha yako. Ku accelerate. Number one, the key of wisdom. The key of wisdom. Kuna watu wamekwama mahali na wamekwama kwa sababu they need the key of wisdom. Lack of wisdom ni mbaya kwa sababu inaweza ikakufanya ukakaa hali moja kwa muda mrefu. Wakati mwingine hali inajirudia kwa sababu people don't learn. People don't learn. Makosa ya kwanza ikirudiwa ya pili, ikirudiwa mara ya tatu, utakaa hapo hapo, hautapiga hatua. Hautapiga hatua. When you don't learn from mistakes, you recycle problems. You will recycle problems. Utaishi hali moja muda mrefu. Nilikwambia kuna vitu unastahili kujua hata wakati unapata, hata wakati unafanikiwa, you must know the key. Nilitumia nini nikafunguliwa hii mlango? Nilitumia nini nikafunguliwa ile mlango? Because sometimes lack of wisdom inawafungia watu njia na mlango. Judges chapter 6 verse 1 inasema, and the children of Israel sinned again against the Lord. Wakatenda dhambi tena, wakarudi kwa kifungo. Tena Mungu akatafuta njia akawasaidia. Kitambo kidogo they sinned again, wakarudi pale pale. Sasa kuna watu wanazunguka tu kwa sababu lack of wisdom. Lack of wisdom. You must apply wisdom. Elewa ni nini kinakuwekanga kwa shida, hepa hiyo. Elewa ni nini kinafanya usongi, hepa hiyo. Learn. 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 Bwana Yesu asifiwe. As you learn, you progress. With wisdom kuna mambo unaanza kujua, unaanza kufanya na inaanza kukubadilishia maisha. Learn kutoka kwa yale ambayo yanafanyika. Some of us, we lost the strategic relationships. Now we lost them because of what? Lack of wisdom. Bwana asifiwe. Kuna mtu amekuja kwa maisha yako, anataka kukusaidia, yuko tayari kukusaidia, lakini lack of wisdom inafanya unabaki hapo, milango imejifunga. So unaishi kwa shida kwa sababu kuna msaada, lakini wisdom hakuna. Wisdom hakuna. Bwana asifiwe. Mtu amekuja wa kukusaidia. Learn to have wisdom so that you don't repeat the same battles. You must pray for wisdom and the cycle will stop. Just pray for wisdom na hiyo mzunguko itakoma. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Mungu, nipe hekima that I may know ni kitu gani napaswa kufanya. Lack of wisdom itafanya wewe uishi kwa hali, uzunguke shida, na hata unaweza tolewa kwa shida na unarudi pale pale.
Salimia mtu mwambie pray for wisdom. Ongea naye vizuri mwambie pray for wisdom. Number 2, a key that will accelerate progress kwa maisha yako ni kitu nimeita the key of favor. Favor, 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 favor. Omba kibali, omba kibali. Unataka kutoka kwa hali fulani, omba kibali. Mtu mmoja anaweza kuja kwa maisha yako na upate kibali. Esther alipata kibali tu kwa mtu mmoja hivi na akatoka kwa maisha kawaida akawa queen. Favor. Favor is a key ya kusonga mbele. Usiwe mtu unasema I don't care, mimi sijali watu, mimi ni Mungu tu ninajali. Utakwama. Pamoja na Mungu utakwama. Maandiko yanasema hata Yesu, Luke chapter number 2, he increased in favor with men and with God. Unajua kuna mtu akikupenda tu amekubadilishia maisha. Just like that. Hakuna story mingi. Nasikia tu nikubariki. Just like that. Na imechange, na imeisha hivyo. Sijui kama unajua hivyo. I don't know whether you know that. Na ni favor. Alinyoshewa tu fimbo hivi, akawa queen siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo tu alinyoshewa fimbo hivi, akawa malkia Esther that day. Na ni nini? Maandiko yanasema she found favor before who? Before the king. You must pray for favor ukitaka speed ya Mungu. Maana kuna vitu za favor tu. Wana wa Israeli walikaa na Farao miaka 430. Kile kilibadilisha roho ya Farao na akawaona tofauti, akakubali waende, na wana wa Israeli wakakubali kuwapatia vitu. Ni kitu kinaitwa favor. Ni favor. Hebu fanya mkono namna hii. Kuna kitu nataka niweke kwa spirit yako. Sijui kama unajua ya kwamba hata wale watu hawakutaki. Shida si wewe, shida ni kwamba hujapata kibali tu. Ukipata kibali, hata wale hawakutaki wanaweza kuwa baraka kwako. Yes, ni huyu Farao alikuwa anawasumbua, na ni huyu Farao walipata kibali kwake na akawabariki. So key number 2, pray for favor. Bwana asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ombea kibali ukitaka kushuka na kutoka kwa hali fulani. Ombea kibali. Nikuongezea ingine. Number 3, the key that will help you make progress is the key of prayer. The key of prayer. Pray speed provoking prayers. Elijah aliomba, Elijah aliomba, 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 aliomba. Baada ya maombi, speed, shh, na akapenya. Pray. Kuna maombi ya kumwambia Mungu, give me speed. Give me speed. Huyu ni Yakobo anasema, Lord, fanya haraka, hasten to help me. Nisaidie. Nimecheleweshwa. Nimecheleweshwa. Huduma hii inastahili kuwa mbali, lakini Mungu nimecheleweshwa. Give me speed. Nipe kibali na unipe speed kwa huduma yangu. Bwana Yesu asifiwe. Speed provoking prayers. Ombanga hiyo. Mwambie Mungu, hii biashara inajikokota, inajivuta. Naomba Mungu neema, the speed ya kusonga mbele. Na utaona mambo yakibadilika. Si mtu aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi mazuri. Ya nne, ukitaka kupata speed, obedience to divine counsel. Obedience to divine counsel. Mungu anataka kutoe kwa shida, Mungu anataka kutoe kwa hali ile uko nayo, Mungu anataka kukusaidia. Lakini sometimes kile kinazuia Mungu kukusaidia na kutusaidia ni wengi hawataki kufuata kile Mungu anawaambia. Hawataki kufuata hiyo. Nilikuwa nasema hapa kwa kesha nikasema, I don't know what came upon Samson. Mimi hata sijajua ni shida gani hii ilikuja kwa Samson. Mungu ameongea vizuri kabisa. Mungu akamwambia, wewe si mtu wa kawaida.
Usitembee kama watu wa kawaida. Wewe elewa ni nadhiri, mnadhiri. Sasa Mungu akampatia maagizo, sema usikunywe kileo, usiguze kitu kimekufa, linda tu hiyo tu. The instruction was very clear. Lakini I don't know what happened to him. Kabisa alijua hii na hii nikitunza, na kweli alipokosa kutunza akakuwa mtu wa kawaida, kashikwa tu hivi hivi tu. Na hivyo ndio watu wengi walivyo. The instructions are clear. Kasema Mungu anasema ukitaka kunibariki, this is a way. Just obey me and I will bless you. Lakini si unaona disobedience inafanya nini? Mzunguko. Deuteronomy chapter number 2. Walizunguka mlima wa Seiri siku nyingi, siku nyingi. Shida ni nini? Disobedience to divine counsel. Ukitii Mungu kwa haraka, maisha yako inachomoka kwa haraka. Si mtu aseme amen. Ukitii Mungu kwa haraka, you will progress. Jeremiah 7 verse number 24 and 25 inasema when they obeyed God they moved forward, but when they disobeyed they moved backward. Rahisi tu namna hiyo, rahisi tu hivyo. Kuna watu wangekuwa wako mbali, lakini wamejirudia hiyo na hakuna speed ya progress kwa maisha yao. Kwa nini? Disobedience to divine counsel. Leo ninaomba roho ya obedience iingie kwetu, na leo ninaomba supernatural and divine speed. Wengine tutakutana next Sunday na utakuwa uko na ushuhuda. Nasema Bishop, nilitoka kwa ibada, nilipoenda kuna mambo nimeombea muda mrefu na Mungu ametenda. Mimi ni miongoni mwa watu watakuja na ushuhuda next Sunday. Nitakuwa na ushuhuda hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna maombi nataka tuombe leo katika ibada hii. I want us to pray against every spirit delaying your life. Every spirit prolonging your life journey, life's journey. Pray against delay. Number 2, pray against circular spirit. Roho ya kuzunguka. Wandering, unazunguka hali hiyo, hali hiyo. Pray against it. Na number 3, umwambie, oh Lord, hasten your word over my life. Hasten your word over my life. Mimi nitakapokuja hapa na mafuta, nitanena yale umesema. Nasema itimie kwako, itendeke kwako. Si mtu aseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Haya umeona hapa, hata kwako inaweza ikafanyika. Na kwa hivyo nataka tu nikuombee, Mungu huyu akukumbuke na kutendee. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu mahali popote alipo. Nanyosha mkono huu uwe mkono wa baraka. Uwabariki Mungu, wafungue kutoka kwa vifungo vyote vya giza. Wewe uliyepokonywa, Mungu akuregeshee, akupe siku njema na akupe amani. Kutoka kwa madhabahu haya natuma baraka kwa nyumba yako. Maisha yako isibaki ya kawaida. In the mighty and powerful name of Jesus, you are blessed. You are blessed and you are blessed. God bless you. Amen.